Habari mpenzi mtazamaji wa Gospel on Air, kama ambavyo unafahamu kupitia kipindi hiki bora kabisa kinakupa nafasi ya kuweza kujua waimbaji mbalimbali, wachungaji mbalimbali pamoja na watu mbalimbali ambao wana inspire watu wengine kama madesigner, kama madokta na watu wengine kibao ambao tunafanya nao hapa interview. Na kiukweli mimi nimefurahi sana kuona kitu kikubwa sana ambacho anakifanya muimbaji kutoka hapa nyumbani Tanzania, anafahamika sana kwa jina la Madam Ruth. Wengi sana tunamfahamu kupitia kazi yake ya uimbaji na nyimbo zake mbalimbali ambazo alikuwa akiziachia na bado anaendelea kuziachia, lakini kuna kitu ambacho waimbaji wengine hawana, yeye anacho. Ndio maana siku ya leo unampata kupitia Gospel on Air. Ni unajua, kwanza kutoa support ni kitu kizito sana, yani kutoa support, mtu kumpa support inakuwaga ni kazi sana, ila kuongea na kuitika kwamba nitakuja kwenye event yako sikosi, lakini unakuta mtu anapotelea mitini, au nitakuja kwenye sherehe yako, kwenye harusi yako nitakuchangia, lakini vitendo vinakuwaga sifuri kabisa. Lakini sasa leo mimi niko na Madam Ruth hapa na nimemfuatilia sana kwenye ma event akiwa anaenda na kazi zake, profile yake, tukitoa mambo ya uimbaji, ni mfanya biashara mkubwa sana ambaye anafanya biashara kweli kweli yani. Usisite kusubscribe na kuendelea kutufuatilia kupitia Gospel on Air, lakini pia YouTube yetu channel ya Praise TV usiache kuifuatilia, official Judy Instagram page yangu, pia Instagram page ya Gospel on Air usiache, Praise TV pale ndo follow kabisa, kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Mimi hapa nakuletea kwako Madam Ruth kupitia Gospel on Air. Tutazungumza mengi. Hii ni exclusive interview ambayo na imani ya kwamba unayenitazama utapata vitu vipya, ni vizuri sana kutoka kwa Madam Ruth. Karibu sana Madam Ruth.
Asante, nashukuru.
Umependeza sana.
Asante sana.
Muda mrefu kidogo hatujaonana na kidogo ulikuwa kama uko kimya, sijui ndio tulikuwa hatuonani au ilikuwaje hapo?
Safari.
Safari.
Nimekuwa na safari nyingi sana. Yaani sasa hivi unajua mguu mmoja Tanzania, mguu mmoja nje. Kwa hiyo mara nyingi sana unakuta nakuwa hivyo.
Nje. Kwa hata na mimi unaweza ukanifanyia mpango tukaenda nje. Tukaenda na kurudi.
Inawezekana kabisa.
Okay.
Inawezekana.
Safi sana. Unajua katika kukufuatilia kuna vitu ambavyo mimi nimejifunza sana kutoka kwa Madam Ruth, kutoka kwako. Na kitu ambacho natamani sana niweze kufahamu kutoka kwako Madam Ruth, wewe unaimba bwana. Lakini pia ni mfanyabiashara, unafanya biashara mbalimbali. Lakini pia nikichunguza hapo hapo kwa waimbaji wa nyimbo za gospel, waimbaji ambao wanafanya biashara ni wachache. Labda kwa kuwa hawaweki wazi hatuwezi kujua, lakini kwa ile kawaida tulivyozoea ni wachache sana wanaojikita kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya kujituma. Sasa kwa Madam Ruth ni kitu tu ambacho kiko ndani yako, unapenda kufanya biashara au ilikuwaje mpaka ukawa mtu wa biashara sana alafu pia ni mwimbaji?
Kwanza niseme kwamba biashara ilitangulia, alafu uimbaji ukafuatia.
Kafata.
Lakini baada ya uimbaji tena ikazaliwa biashara nyingine. Kwa hiyo kuna biashara ilianza, alafu uimbaji ukafuatia, alafu baada ya hapo
Ikazaliwa biashara nyingine.
ikazaliwa tena biashara nyingine.
Safi sana. Na katika biashara zako ambazo unakuwa unafanya, labda sasa unawezaje ukaweka sawa mambo yako ya kuimba lakini pia ukaweka sawa mambo yako ya biashara?
Kidogo ni changamoto, lakini vitu vyote kama unavipenda unaweza ukabalance na vyote ukavitendea haki. Biashara ninaipenda na lakini pia huduma pia ninaipenda, na ukumbuke pia mimi ni mama.
Yes.
Kwa hiyo mume wangu pia nampenda, watoto wangu pia nawapenda.
Ndio.
Kwa hiyo hao wote naweza kubalance na wote nawahudumia, hakuna ambaye labda anapungukiwa chochote. Biashara haipungukiwi, huduma haipungukiwi, familia pia haipungukiwi.
Safi sana. Lakini pia moja ya waimbaji ambao wanajitoa sana. Mimi Madam Ruth una moyo wa ajabu sana kiukweli. Unajua mtu kujitoa namna hiyo kweli kujitoa ni moyo. Umekuwa ukijitoa sana kwenye ma events mbalimbali, ukienda ukishiriki, ukisupporti kwa chochote unachoweza, labda na hizi issue za kujitoa sasa. Maana kuna watu wengine tunajitoaga ili nitajwe. Mimi nilimsaidiaga fulani, mimi kwa upande wangu. Na kuna mwingine anajitoa tu, yani hana shida atajwe kwamba alimsaidia mtu, sijui alifanya nini. Labda kwa upande wako wewe kujitoa kwako ni kwa nini unajitoa sana kwenye vitu vya watu?
Sasa labda niseme tu hiyo pia inaweza ikawa ni tabia ama namna jinsi mtu alivyoumbwa.
Yes.
Kwa sababu mtu mwingine hawezi kukopi. Inakuwa kama vile ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho, lakini pia ni kitu ambacho pia mtu anaweza akajifunza.
Yes.
Kama amependezewa nacho, mtu anaweza akajifunza.
Ndio.
Kwa sasa mimi niseme kwamba kwanza kujitoa, unajua sijui hata nisemeje, lakini wakati mwingine labda inategemea na mazingira ambayo tumekulia, yani jinsi ambavyo mimi nimeishi.
Labda namna ambavyo nimekuwa mtu wa kusaidiwa. Kwa hiyo sasa nilivyofika sehemu fulani nikaona na mimi kwa kidogo hiki nilicho nacho, kumbe na mimi pia naweza nikasaidia wengine.
Ndio.
Kwa hiyo pia ndio maana nimesema niseme kama vile ni namna jinsi mtu alivyoumbwa, kwamba anakuwa ni mtu wa shukurani. Anakumbuka yale ambayo aliwahi kutendewa wakati wa uhitaji, na yeye anapopata anaona kwamba na mimi hii ni nafasi yangu kulipa fadhila na mimi kwa kuwatendea wengine, japo kwa kidogo nilicho nacho, lakini nimbariki mtu mwingine.
Safi sana. Lakini tukirudi katika mziki wa Injili, unajua wewe ninakuuliza haya maswali kwa sababu pia ni mwimbaji ambaye uko kwenye tasnia ya mziki na ni mwimbaji ambaye unaishi na waimbaji wengi na pia mnafahamiana. Unajua kwenye mziki wa Injili sasa hivi watu wamekuwa hawana hofu. Unaweza kukuta kadada kwenye mziki wa Injili kakajaolewa lakini kanaishi na mwanaume, au inawezekana hivi ni vitu vipo na lakini kakaka kwenye mziki wa Injili akajaoa lakini kanaishi na mwanamke, au sawa kanaishi naye lakini pia kanalelewa na kulelewa, au na wadada pia tunalelewa na kulelewa. Yaani ni vitu ambavyo viko kwenye mziki wa Injili. Na wewe ni mtu ambaye tayari upo kwenye ndoa. Unajua inasemekana lakini kwamba mtu ambaye akiwa tayari yupo kwenye ndoa, unajua kuna heshima fulani hivi anakuwa anaipata. Tena wewe ni mama, una watoto, lakini unazungumza vipi kuhusiana na mziki? Mimi nakwambia ukweli, Madam Ruth, sasa hivi kwenye mziki hamna aibu. Watu wanapita hapo mchana kweupe, unamuona yule fulani mchana kweupe kabisa.
Na ni mwimbaji.
Na ni mwimbaji. Lakini sisi ambao tunafanya mambo machafu yasiyofaa kwenye jamii, ndo sisi nambari 1 kumsema mtu fulani, kumnyoshea kidole, yule tabia yake mbaya, lakini ukimchunguza yeye ndo unaweza ukakuta mengine ukazimia kabisa.
Ndio ana tabia mbaya kuliko.
Kwa hiyo hebu tuzungumze kuhusiana na hichi na unawaambia kitu gani, alafu turudi sasa kwenye huduma yako.
Mimi nitakuwa wazi kwenye hilo. Maisha yote nimeishi. Kuna maisha nimeishi kabla ya kuokoka na nikapata na watoto.
Yes.
Maanake hapo ilikuwa ni kabla ya ndoa.
Yeah.
Na baada ya kuokoka nikatengeneza njia zangu, Bwana Yesu akatenda, nikapata mume mzuri kabisa, mtumishi wa Mungu.
Upya. Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba hivi, wasije wakafikiria kwamba yale ni maisha. Unajua kuna watu wanapenda sana kukopi na kupesti.
Na kupesti.
Yaani kwa sababu anajua labda Madam Ruth alikuwa anaishi hivi. Lakini nilikuwa naishi kabla sijaokoka, unajua. Na yeye anaingia, yuko ndani ya wokovu na anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na yeye anafuata yale maisha yale yale.
Anataka awe vile.
Kwa nini? Kwa sababu Madam Ruth mbona alikuwa anaishi hivi?
Mbona aliishigi hivi huyu?
Afu baadaye akapata mume. Unaona, kwa hiyo na mimi naweza nikaishi hivi na nikapata mume. Mimi ningetamani sana niwaambie kwamba kama mtu ameokoka na anamtumikia Mungu kabisa, aachane kabisa na tabia za kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Niwaambie kitu kimoja kwamba kuna madhara na kuna athari kubwa sana za kulea watoto ambao unawazaa kabla ya ndoa.
Ndio.
Hata ungekuwa tajiri kiasi gani, ukawapa watoto wako kila kitu, lakini nakwambia kuna kitu watakimisi.
Ndio.
Watamisi mapenzi ya baba.
Ndio.
Yaani naongea hiki kwa uzoefu, kwa sababu ndo kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nimeyapita maisha yote. Ni kwa sababu huwezi ujue undani wa mtu. Kwa hiyo ukimuona mtu anaendesha gari zuri, ana watoto, ana kazi yake anafanya, lakini hana mume, usiyatamani hayo maisha kabisa.
Ndio.
Kwa sababu kuna madhara yake ambayo huyu mtu hawezi kuyaweka wazi, ingawa anaweza kaonekana kama ana furaha, lakini kuna madhara ambayo anayapata na kuna madhara ambayo watoto pia wanayapata.
Ndio. Wanayapata.
Kwa hiyo hawa ambao wamepata bahati, mimi nasema ni bahati na ni neema.
Sawa sawa. Kabisa, ni neema ya Bwana.
Umeokoka ukiwa bado binti, kwa nini uharibu maisha yako wewe mwenyewe kwa kufuata tu kwamba kwa sababu kuna mtu mwingine aliwahi kuishi hivi na bado Mungu akambariki akampa mume?
Ndio.
Hapana. Yaani tukumbuke tu kwamba yani ile njia ambayo wana wa Israeli walipita wakakombolewa ndio njia hiyo hiyo ambayo jeshi la Farao lilipita na likaangamia. Kwa hiyo usitembelee njia ya mtu mwingine.
Kabisa.
Unaweza ukasema huyu alipita hivi na akawa hivi, wewe ukapita hiyo njia na ukaangamia kabisa.
Shangaa unaangamia bure. Safi sana. Kiukweli umeongea point sana. Na watu wengi sana tunapendaga kutembelea njia ya fulani kwamba huyu mbona alipitaga hapa? Ajikuta wengine tunapotea kwa sababu labda ya kuiga mtu fulani. Lakini nirudi kwenye upande wa mziki sasa. Na imani watakuwa wamekuelewa, wamekusikia vizuri. Kwenye upande wa kazi zako Madam Ruth, una nyimbo nyingi sana ambazo zinafanya watu tuweze kuendelea kubarikiwa na kufanya kuendelea kukufuatilia. Sasa labda zile nyimbo ambazo unakuwa unazifanya, kuna mtu yoyote ambaye anakuwa anakusaidia katika utunzi ama katika kukupa hata melody fulani fulani katika kutengeneza nyimbo?
Hapana. Kama kuna msaada naupata basi ni kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Mimi Judith nyimbo natunga.
Unatunga mwenyewe?
Natunga mwenyewe kabisa. Tena yani huwa zinanijia niko usingizini wakati mwingine, wakati mwingine pale unajiandaa huko, yani hata bafuni nyimbo zinakuja, zinakuja.
Sawa sawa.
Na natunga mwenyewe na watu wengine pia nimeshawapa nyimbo, siwezi kuwataja, lakini wengi tu nimeshawapa nyimbo. Wengi nimeshawatungia nyimbo na nimewapa.
Ushawatungia.
Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mungu sana, nyimbo natunga mwenyewe.
Natunga mwenyewe. Lakini kama umeshafuatilia sasa hivi bwana, kwenye mziki wa Injili watu wanaimba sana majungu, unoko unoko, yani unanisema, sijui, yani vitu kama hivyo, yani ndio vilivyopo sasa hivi kwenye mziki wa Injili. Hata mwenyewe ukiplay, ukifungua list yako ambayo unasikiliza, lazima utakuta tu maneno, hata mkinisema nitafanikiwa, hata nini, yani vitu kama hivyo, yani kama unampa mtu hivi, lakini ndio hivyo unaimba Injili. Labda issue kama hizo unazizungumziaje? Watu wamekuwa wamebase sana, au ndo mwenzetu mziki wa Injili ulipohamia? Sisi wengine tunaona kama majungu, lakini ndo mziki ulipohamia, ndo unavyokuwa, au ni vipi?
Ndo kama utakumbuka mwanzo niliposema kwamba inategemeana na mtu ameingia ingiaje kwenye huduma.
Ah, okay.
Unaona? Sasa wengine wanageuza Biblia kama mipasho.
Mm, mm,
Yani wanachukua maneno fulani mle mle kwenye Biblia afu wanatengenezea vitu kama mipasho.
mm,
Yani anakuwa kama anaimba mtumikie Mungu, lakini kumbe yeye anajua kile anachokifanya.
mm,
Anajua anamjibu nani kwa wakati huo.
mm,
Sasa mtu ambaye Mungu amemuita, unajua, anakuwa na maono makubwa sana.
mm,
Hawezi kutengeneza nyimbo ya kujibizana na mtu mwingine, hapana, hawezi kabisa.
mm, mm. Ah, kwa mtu ambaye anamjua Mungu anaweza akafanya kile ambacho Mungu anamuongoza.
Kile ambacho Roho Mtakatifu anampa, unajua Roho Mtakatifu anatoa ujumbe kulingana na wakati.
Mm, mm,
Yaani atakupa ujumbe huo unaolingana na wakati huo, na atakupa kwa sababu, yaani atakupa kwa malengo maalum.
mm, mm.
Kwa hiyo huwezi kama unamtegemea Roho Mtakatifu na uko chini yake, huwezi kukurupuka tu ukaja na nyimbo ambayo yani kushindana au sasa wakati mwingine tabia waimbaji, wakati mwingine yani vile mashindano, unajua yani mashindano yapo kwa waimbaji.
Eh, ya kusemana semana. Eh. Mm, mm,
Mimi huwa naona hata tukienda kwenye labda kwenye huduma, mmekutana waimbaji wengi, yani mtu anamuuliza mwingine, hebu niimbe wimbo gani ambao utamfunika yule aliyetoka kuimba, yaani utamfunika yule aliyeteremka sasa hivi.
mm, mm. Eh.
Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kuna vitu ambavyo nafikiri pia ni vizuri tukawa na wachungaji, na ni vizuri tukawa pia wakati mwingine tunaenda makanisani.
Mm, mm. Yeah.
Kama hivi kulikuwa na Shilo pale, ni vizuri mtu ukaenda pale ukajifunza, ukajua neno la Mungu linasemaje, ili utembee kwenye mstari ambao uko sahihi.
Eh, ndio. Mm. Mm. Safi sana. Madam, una kazi nyingi sana ambazo zipo YouTube, nimezifuatilia na zina subscribe wengi sana ambao wanakutazama. Labda sasa mitandao ya kijamii, tukiingia kwenye YouTube, wewe watu wengi, na pale YouTube unaangalia kabisa watu wa Marekani wameona, hapa Bongo wameona, sijui Kenya wameona, sehemu mbalimbali wanakuwa wameona, na pale kabisa YouTube inaonyesha. Sasa mitandao ya kijamii pamoja Instagram, Facebook, wewe zinakusaidia kivipi?
Mimi nilianza kutazamwa Marekani. Unajua mimi mume wangu ni Mmarekani.
Mm.
Yeah.
Wow. Ehe.
Mume wangu ni Mmarekani, wa Marekani weusi.
Mm.
Kwa hiyo nilianza.
Eh.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mitandao hii.
Mm, mm.
Mitandao ikitumika vizuri ina faida kabisa. Kwa hiyo nilianza kutazamwa, unaona, kwa kutazamwa, nikatazamwa, nikatazamwa, nikatazamwa Judy.
Mm, ndio. Mm. Mm. Na watu madam, swali la kizushi, ulikutana naye wapi? Labda na mimi niende sehemu kama hizo nisicheze mbali.
Sasa mimi mume wangu bwana nilikutana naye kanisani.
Nisicheze mbali. Ah, basi na mimi kanisani itabidi niongeze juhudi za kwenda kanisani.
Ongeza juhudi kabisa.
Yaani niwe naenda mara kwa mara. Nini ilikuwa ni kanisa gani labda na mimi?
Ilikuwa ni kanisa, kuna kanisa moja liko huku Mbezi.
Ah, ni hapa hapa Tanzania.
Hapa Tanzania. Alikuwa amekuja kwa mara ya kwanza kabisa hapa Tanzania na akawa ameenda kusali kwenye hilo kanisa.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo na ilikuwa ni Jumapili nakumbuka, na mimi nilikuwa nimealikwa, nimeenda pale kwa ajili ya kufanya huduma.
Huduma, yes.
Niko pale naimba ule nasi kia kuitwa nasa uti yako nika.
Kia kuitwa nasa
Sasa niko pale naendelea na hiyo nasikia kuitwa, kumbe huku mtu anaguswa.
Ndio. Jamani, safi sana. Vizuri jamani, unajua sisi jamani, unajua usilalamike uolewi. Tusikauke kwenda kanisani. Madam Ruth kashasema kanisani ndo kuna wazungu, Waarabu, sijui Marekani, wote humo, twendeni kanisani jamani, na mambo mengine yawe vizuri. Lakini sasa tukirudi kwenye maisha yako Madam Ruth, unajua waimbaji wengi sana wamekuwa wakilia sana shida. Hamna mwimbaji ambaye hana shida kwa sasa hivi. Yoyote utakayemgusa, yaani anakuambia matatizo yake. Lakini unajua, najua wote tuna matatizo, lakini yanakuwa yanazidiana na vitu kama hivyo. Madam Ruth, wewe umewezaje? Kwa sababu ni mtu ambaye tayari umeshafanikiwa kwa nafasi fulani. Wapo watu ambao wanatamani kufika hiyo nafasi uliofikia wewe. Labda unapenda kuzungumza nini kuhusiana na hizi issue za waimbaji? Wanaimba Yesu anaokoa, Yesu sijui ni baba wa watu, yani wa vitu vingi, mali zote hizi za kwake, lakini inakuwaje sisi hatuna waimbaji wanalalamika shida shida shida? Unaweza ukazungumza nini kupitia hiyo?
Unajua, mwanzo nimesema kwamba mwimbaji kama akijitambua au akijua wito wake, yeye ni mhubiri kama wahubiri wengine. Kwa hiyo unakuta ni vizuri sana mwimbaji akaimba kitu ambacho anakimaanisha. Yaani usiimbie watu.
Safi sana. Na kama ambavyo umemsikia Madam Ruth ndani ya Gospel on Air, mtazamaji wa Praise TV, na kama ambavyo unaona bwana, unajua ukiwa ndani ya Yesu usiwe yani mnyonge mnyonge, usiwe yani slow slow. Tulikopo ndani ya Yesu tuko faster, kila kitu tuko faster yani, afu na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Lakini Madam Ruth, natamani sana niweze kusikia akapela. Utugie akapela hapa tuweze kufurahi kwa pamoja, tuweze Watanzania pia wanaotutazama hivi sasa waweze kujua kwamba yes, Madam Ruth huyu hapa.
Nashukuru. Leo ni siku njema ambayo Bwana amekupa. Wengi walipenda kuifika lakini wameshindwa. Wengine wamefika wakiwa na shida mbalimbali. Mama oh.
Woo!
Tazama upendeleo uliopewa wewe, tazama kibali ulichopewa wewe, mtukuze Mungu wako wewe. Jana imepita mame, leo ni siku mpya,
tengeneza njia zako ili Yesu atende. Wow! Madam Ruth, nipe tano kwanza. Safi sana. Na kwa sasa hivi tutegemee kitu gani kutoka kwa Madam Ruth sasa?
Sasa hivi mimi naandaa albamu ya tatu.
Ndio.
Ambayo sasa tayari nimeshaandaa, kuna nyimbo ambazo tayari nimeshaachia kama nyimbo, kuna nyimbo nimeachia kama mbili hivi nimeziachia redioni. Kuna ile Chineke, alafu kuna ile Masia, na albamu yangu ya tatu itakwenda kwa jina la Leo Nimekuja. Jana Imepita. Albamu yangu ya pili inaitwa Kesho Yako Inakuja. Albamu yangu ya kwanza inaitwa Jana Imepita, ya pili inaitwa Kesho Yako Inakuja.
Ndio.
Ya tatu Leo Nimekuja Nikushukuru Mungu wangu. Leo nimekuja nikushukuru Mungu wangu kwa mengi ulionitendea, hayalingani na yale.
Ndio.
Subiri tu juu.
Safi sana. Kiukweli madam, mimi kwanza napenda sana majina ya nyimbo zako. Umesema albamu ya kwanza ilikuwa Jana Imepita, ya pili ikawa Kesho Yako Inakuja.
Kesho Yako Inakuja.
Hii sasa leo
Leo nimekuja kukushukuru Mungu wangu, maana naogelea kwenye baraka Jana imepita.
kabisa.
Wakati natengeneza ile albamu ya Jana Imepita, nilikuwa najihubiria hata mimi mwenyewe. Unajua ukiokoka alafu watu wanasema yule naye kaokoka. Yaani yule naye hata yule. Unajua watu hawa kila mtu anaongea la kwake.
La kwake, yani.
Tunamjua yule. Yaani kama walivyokuwa wanamsema Yesu, tunamjua yule mtoto wa fundi seremala. Kwa hiyo yaani hata wewe ukiokoka wanaanza kusema tunamjua yule.
Ndio.
Mbona maisha yake yalikuwa hivi? Mbona yalikuwa hivi? Lakini nilikuwa nakaa sasa nafikiria, lakini Roho Mtakatifu akaniambia jana imepita. Kwa hiyo nikawa najitia moyo mimi mwenyewe kwamba jana imepita.
Sawa sawa.
Sasa hivi ninachotakiwa nitengeneze njia zangu ili Bwana Yesu sasa atende awashangaze watu. Nikaja albamu ya pili, Kesho Yako Inakuja. Bado niliendelea kuwatia moyo wengine, lakini huku Hudumia mimi mwenyewe kwamba kesho yangu inakuja. Yaani kesho yangu haitafanana na jana yangu. Si leo hii inaonekana kwamba ni mwanadada ambaye ana watoto wake, mume hana au hivi, yani hivyo, yani kuna vitu yani wakati mwingine unakuwa hausomeki.
Ndio, ndio.
Unajua wakati mwingine ukiwa unapita kwenye changamoto watu hawajui.
Yaani kweli usomeki.
Umekaa, umelala, umesimama, yani chenga.
Upo haupo, achenga zieleweki.
Kesho yako inakuja.